Akapita gongo, akapita chini, akapenya. Chumba hiki kuna chumba.
Unalala
Kuna kitanda. Sabi akihada kigodoro kidide. Kahado kigodoro kidide. Kuno kwa kusena akihada kupa kuchigodoro. Bakululu. Mwanangu nafa, sabu nafa, asana ya mutududu. Simani akilama yu. Godoro akilibita. Akilama yu. Ninga ninga gada gada na manala. Kama na mtu mbai.
Ubona nguvu.
Haleluya. Taina kata. Maisha ya ndani yako siasiri. Nyasi kwanza ira pili wabenya chikara ni maso ni achifuguzwa nduka tusakimujira anaanza kununua hivi saba ni nyanya simonene sabini kiwa mwanangu Solomoni Salimu nasigira ukasa mwanangu ni Recho.
Kukutua. Sasa unaona mama. Ehe. Recho.
Recho.
Hebu njoo hapa.
Recho ukasa mwanangu ni Recho.
Ukasa mwana mbona unakala kule badala sasa kale nao.
Abakuye ye inokala nafwa.
Ano akasa na siku zinokwenda natisha.
Kala nafwa. Kala nolagwa.
Ehe.
Nichitapatapa. Ndo mwana kwa chini hanzo. Hayo nani? Lakini akani bapili.
Mpe maiki wakaza mwanamba.
Hayanzo kuno nani? Hanzo kale sana.
Maiki ni nyingi hapa. Mbona ukazubazuba?
Haleluya! Haleluya!
Ehe.
Haleluya!
Amen.
Bado ni dhuluma.
Mduruma ba. Ndio kwa mduruma si mduruma.
Mimi kanisa langu ni pefa mwena ndo pefu.
Ehe.
Samira kuzazusi.
Ehe.
Haleluya.
Amen.
Samira shukuru nikihewa ni Yesu kasi Yesu ndio laba. Ngari masiswa.
Hebu niguze utu. Hebu niguze kwanza.
Haleluya. Haya.
Kwani waokoka wewe?
Naokoka ba kanisa langu ni machupa wa magomba pehumena.
Unafanya majuba.
Haleluya! Haleluya!
Amen. Sa benga ya choo kwa vuoga kana wala wewe.
Abakatia. Sabihe. Sabihe. Kala mola kwa magaidi, tumba kuni nyingi mabange, mirungi, anachekadada, samino laba.
Na Samiri je kwa mbele vino. Unaona yule wakala uhuma, wakala uhuma. Unaona? Ruvo umwa ya tumutu, wangu ndo kanola giro ya tumutu.
Yo.
Ndio maana akiza.
Sigamani.
Mbona kasi mara ya kwanza ni mara ya pili. Sabi wako sani weta waria jani tano.
Sigamani.
Sabi kuna mtu wao.
Mimi kosa na mani kiti. Babani.
Zibamba he. Yekosana na nsi mwana jemdide. Yekosana naye ni mtu mubomu. Akigirana je uya tuje tunalala nje ye.
Hapana.
Mutu we kwa molake.
Hakuni mudide nisalimena. Sida kusema sida kusana mudide na msheni.
Na kwa we kunielewa.
Haleluya.
Zibamba he. Ye kale unaweza kulake si manake. Ye manake waenda humwa ni mtu mubomu mwenye.
Yo.
Ndo ili uwe hata kolake.
Mambo yake. Nikimwambia kufuya pesa zona nikisa be.
Sambi gago iye kagamanya yuna maneno na umwa wete molake yumu jetu.
Yo.
Sabe wa mukosani manake tatena na usiku shakufyena matresi.
Ni bange na mirungi.
Na kwamba bomba gini yangi. Lakini yeye bangia waifu wasu kuna hiyo maana kala unamanya umwa kwenda kufanya kazi.
Oh, sigamanya.
Mimi ngago kwa biraka. Lakini na yeye Yesu wakokola maana wakupa nguvu na kikukimbira mje tukimbirwa ni manake na kwamba kwanza Mungu akuzidishire na kukuza wakukuza.
Mulungu. Nino nakufa. Namukuta sokufusa namukuta. Haleluya.
Amen.
Namukuta mufusa, namukuta mufuse. Nichimugwire hogoto. Nakapita kululu. Nikijana na sija Mungu. Haleluya.
Amen. Pigia makofi Yesu Bwana.
Mwana hivi he. Iye kala nenda hiba. Ajishiba hiba kwa mbanda godoro. Cha godoro musimanyire.
Oh.
Sambe chini kifua. Tafiri.
Yaani
Nakohola kifua sidima. Na ndani na.
bado nakugura panga za umiro.
Sipingine na kuna fyeta baba. Ya.
Yakalo na heta baba yani.
Haleluya.
Amen. We. Unasikia huyo mama?
Utuona sasa na. Haya kwa kanisa ni.
Alafu hapo ngoja nigombe na wewe Kiswahili. Huyu mama anasema alikuwa amelala katika nyumba yake.
Alipokuwa amelala katika nyumba yake, kuna watu walimtumania gaidi kwenda kutaka kumuua. Akaenda pale, yule kijana akamurushia mattress ili amshike yule mama asitoe sauti, amunyonge mpaka akufe.
Mba. Ni kijicho, ni kijicho, ni kijicho hicho.
Lakini Mungu Kijiji tu.
Mba.
Alafu Mungu akampatia nguvu, akamshika ile mattress akawa anaisukuma, akapiga nduru, akasema watoto wangu ninauliwa. Aliposikia na yule mama alikuwa ngangari, yule jamaa akashindwa na yule mama, akatoboa ukuta na akatoroka. Maanake nyumba ni zile zetu tunazozijua.
Amina.
Amen.
Amina.
Alipotoroka ndio huyu mama akaja akasaidika. Na ndio maana ni mgonjwa leo ndo amefika hapa ili nije nimuombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu niambie mama kama huyu alishindwa na nilikuwa ni kijana. Nimerepiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mama? Hapo muangalie alafu jiangalie. Wewe umependa.
Amina.
Wewe umependa.
Amina. Amina.
Mimi sikufichi mwanamke kama hataki, hataki.
Amina. Amina.
Amen.
Amen.
Wewe. Na mama akawa ngangari sana na akashindwa. Na alikuwa ameenda na lengo la kumuua, si ya kumuua.
Nikatetewa ni Yesu. Yesu ndiye nilikuwa ananitetea.
Mungu akamtetea, na ndio maana leo yuko mahali hapa.
Yesu wangu akanitetea na usiku.
Akapigiwa simu, akapigia mtoto wake akaenda akatoka mtoto wako.
Amina. Akatoka.
Alafu ulifikaje huku? Wafikaje kuno?
Wajukuu.
Wafikaje kuno? Ni nani yekureha kuno Mombasa?
Ni Kristina wa Mama Recho.
Christina mama Recho niambie.
Yuko hapa. Kristina, kuja.
Christina uko wapi? Ha? Ha? Sasa kwani akiwa nje hasikii? Christina! We Christina wewe nzuri wali. Haya. Oh, yule kureha yule.
Mimi ni Kristina, yeye ni mjukuu wangu.
Hebu njoo. Ni mjukuu. Hebu njoo.
Jina langu, jina la huyu.
Oh, jina lako ni jina la huyu. Kwa hivyo unaitwa Christina, Christina. Christina akabeba Christina kumleta Mombasa.
Mulete tena yako nyumbani.
Christina.
Mulete, mulete. Kakuwa
Ndio akaambiwa na babake mulete.
Hapo mtoto wako.
Christina hakupotea njia, akamshika mama. Christina, huu ujanja uliupataje? Wa kujua njia na Mombasa na kupata vichochoro mpaka kwa baba.
Ni hapa.
Amen.
Haya ndio ateteza.
Pigeni makofi huyu mtoto.
Ndio ateteza.
Sasa Mungu akubariki, nitakuombea na utapona mama. Sawa? Wacha niulize na hao wenzako nao waniambie. Huyu ameniambia tumbo lake ndio lenye shida. Huyu amenielezea na nimemwelezea magonjwa yake. Sasa ni wewe, niambie na wewe ni nini kinachokusibu?